Sio ngozi yako ina tafsiri kabisa wewe unashabikia timu gani. Yaani unakuta ngozi imekasirika mzee, tumia Rizex. Unajua ushaona, naona tu ngozi yako ajua ili jamaa shabiki ya timu fulani. Ili jamaa ili bana ili huyu alimlazi huyu timu yake hii. Sawa, nilikwambia tutakuwa na ugeni mzito.
+255 Front page. Front page.
Karibuni sana.
Asante.
Shukran sana.
Tumejisikia faraja kuwa na nyinyi kwa sababu tunaenda kuzungumza masuala ya msingi kabisa ya kisheria. Na sisi hapa kuna muda tulikuwa tunaruka ruka kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria. Kwa kuna uwezekano mkubwa kwa sasa mbona hili limekaa hivi. Karibuni sana, tuanze kwa utambulisho. Brother Ngosi, tuanze kwako.
Shukran. Kwa jina naitwa Ndosi, Advocate Ndosi.
Kisheria inaweza ikani nani Brother Ndosi? Sawa.
Advocate Ndosi ni wakili kutoka chama cha wanasheria wa Tanganyika na ni mwenyekiti wa kamati ya elimu endelevu kwa wanasheria.
Ndio.
Na tumekuja hapa leo nikiwa na mwenzangu.
Yes, kwa majina naitwa Mary Ganga, ni wakili na ni mwanachama wa Chama cha Wanasheria Tanzania, yani TLS.
TLS.
Yes.
TLS wanadili masuala yote ya kisheria eh?
Ndio.
Ila haya mengine mengine sio ya katiba ya kule hayapo eh. Au na yenyewe yapo kule
Katiba ni
Actually TLS ni chama cha mawakili.
cha mawakili.
Wewe Ndosi kwanza anaongea sana. Wewe mpe tu, amemaliza kujitambulisha. Wewe mwambie ametuletea nini?
Ameanza kukupiga.
Sio mpige naye anajua. Ananiogopa huyu.
Mimi na mzee siku zote.
Ni maji na mafuta kuchanganya.
Siku zote ni maji na mafuta tu kutami na.
Ndio. Karibuni sana.
Wewe mwambie tu atuambie ametuletea nini.
Yes, kwa kwanza
Ana madini huyu, usimpunguzie muda wake bwana.
tuanze, yeah, sure.
Yaani ana vitu vingi.
Tuanzie hapo.
Naam, tumekuja leo kujaribu kuongea na wananchi ama kuwaelimisha wananchi swala zima la umuhimu wa kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi nje ya mahakama. Hiyo ndio nia hasa na ndio imekuwa ni theme ama wito wa mwaka huu katika wiki hii ya sheria.
Ndio.
Hapo tunajaribu kuona ni namna gani tunaweza tukapunguza mzigo mkubwa wa mahakama kwa kutatua migogoro ambayo si lazima ifike mahakamani, ama inaweza ikawa imefika mahakamani, lakini zipo namna za kuitatua ile migogoro bila kuendana na ule mlolongo mrefu wa kimahakama. Na hii inakuwa ni kwa nia ya kupunguza gharama, kuokoa muda na kuendelea kutunza nguvu kazi ya taifa.
Maanake tija hiyo ni usuluhishi nje ya mahakama.
Na
Usuluhishi nje, kwa nini sasa usuluhishi nje ya mahakama? Karibu.
Yes. Tunapenda kuwashauri jamii kwa ujumla na watu kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana wa kusuluhisha migogoro nje ya mahakama kuliko kwenda mahakama. Mwananchi ama mtu mteja anapokuwa ameamua, maybe kuna difference kati yake, baina yake na mtu mwingine, and then anahisi kwamba ameonewa, labda anahitaji haki yake itendeke. Akiamua kufuata procedure za mahakama huwa inakuwa costly kwa maana ya muda, gharama na vitu vingine. Kwa hiyo huwa tunapenda au tunashauri zaidi watu wasuluhishe migogoro yao bila kufika mahakamani ikiwezekana.
Kwa hiyo kwa mfano mimi na mtu fulani kidogo tupo kwenye shida fulani, sisi tunaweza tukaenda TLS na tukalisolve likaisha.
hatusemi kwamba mje kusolve matatizo yote TLS. Tunachoshauri ni kwamba kuna bodi za usuluhishi. Kwa mfano hii ni haki ambayo imewekwa kikatiba.
Ndio.
Ukiangalia ibara ya 107 inaongelea swala zima la usuluhishi nje ya mahakama, ambapo kunakuwa kuna bodi mbalimbali kutoka katika vitengo mbalimbali. Kwa mfano naamini hata ninyi wanahabari mnayo bodi ile ya upatanishi MCT na yes.
Ndio. MCT ndio, Media Council of Tanzania.
Naam. Sasa ile ni moja kati ya bodi za usuluhishi ambazo ni vyema zaidi kuzitumia, ni rahisi zaidi kuzitumia kwa sababu hata lugha mnayoiongea katika upatanisho ni ile ya kwenu zaidi kuliko kwenda kupewa amri za kisheria. Unajua siku zote Wanapokaa watu na kuelewana, ina maslahi zaidi kwa jamii na hata kwa wale watu wawili kuendelea kuwa na mahusiano mazuri kuliko kupewa oda ya mahakama kwamba wewe utafanya 1 2 3, utafanya 1 2 3.
Kabisa.
Hakuna binadamu anapenda kuishi kwa oda. Hilo lipo wazi kabisa. Kwa kunapokuwa kuna uwezekano wa upatanisho, ni jambo jema kufanyika upatanisho kwanza. Hii ni kwa mujibu wa sheria na pia hata vitabu vya dini.
Maana upatanisho unaweza ikatoa na suluhu, ukajikuta watu wamemalizana, wameondoka kwa amani.
Ewa.
Ndio lengo hasa.
Afya. Kwa hiyo tija ya hiyo, pengine ukienda mahakamani kule, maana yake mwisho wa kesi ni hukumu.
Yes.
Kwa hiyo inaweza Maana yake ukishindwa,
Mahakamani kuna kushinda na kushindwa. Yani hakuna kwamba tutakaa kwenye mzani sawa.
Maana yake ukishindwa kwa namna utakuwa responsible.
Yes.
Lakini ungeweza kwenda TLS mkatoka pale, yani kila kitu kimeisha, mpo sawa, mmeelewana na ndugu wenu unaendelea sawa.
Yani ungeweza kuja TLS ukapatiwa msaada huo, ama pia kuna bodi. Tumeanza na kwa mfano bodi ya kwanza tumezungumzia bodi ya hiyo ya waandishi. Kuna hiyo MCT ambayo ni kwa ajili ya usuluhishi kabla ya kufika huko. Kuna labda kwa masuala ya ndoa, kuna zile reconciliation boards, kwamba na ndio maana hata kabla ya kupeleka kesi yote ya ndoa mahakamani lazima kwanza uanze kwenye tume ya usuluhishi. Kwa sababu nia ya sheria za nchi sio watu waishi kwa oda zaidi, ila tuweze kufuata zile sheria pasipo shuruti, na kama tunaweza tukazifuata kwa makubaliano ya sisi wenyewe bila kuvunja sheria. Kwa mfano, wewe umekorofishana na mkeo, mnaweza mkapelekwa kwenye bodi ya upatanishi mkapatana na yakaisha.
Na yakaisha.
Lakini mnapokuja mahakamani, kumbuka kwamba inawezekana wote wawili mkaa mna mawakili. Kila wakili ana fight kwa right za mmoja wapo. Yeye anaangalia mteja wangu ashinde. Na mwisho wa siku mahakama inatoa hukumu kulingana na nani ameweka hoja za kushinda mezani. Sasa kipi kinakuwa ni sahihi? Ninyi mngeweza kukaa na imagine unakuta labda na familia.
Sure.
Mngeweza mkakaa mkayaongea kwenye bodi ya upatanisho ile na mkaweza kumaliza tatizo lenu, mkarudi mkaendelea kulea familia kama kawaida, whether mkiwa mnaishi pamoja ndani ama mmeamua kwamba kila mmoja aishi kwake, lakini katika makubaliano haya. Baada ya kuambia mahakama wewe lazima utafanya A B C, unakuwa unafanya C kwa nia tena, hata ule umoja kwenye familia unakuwa ni mgumu. Na hiyo inakuja sio kwenye swala la ndoa tu, ni katika mambo yote. Na ndio maana hata tunapokuja kwenye kesi nyingine tu za madai za kawaida, tunaanza kwanza na kitu kinaitwa demand note. Ile ni barua ambayo unaitoa kwa nia ya kumtaarifu huyu mwenzio kwamba nakudai hiki.
Ndio.
Na inatoa nafasi ya tukae mezani tutatue hili tatizo. Sasa kama unatoa ile nafasi, na maana unatafuta kwanza usuluhishi kabla ya na ile ni takwa la kisheria kwamba huwezi ukapeleka kesi ya madai hamjajaribu natumia yes, kusuluhisha ninyi kwa ninyi kwanza, kwamba lazima kwanza uwe zile channel zote ambazo unatakiwa kupitia za mwanzo kwa ajili ya usuluhishi umezipitia.
Settle. Au kusuluhisha.
Okay.
Then utakapokuwa umezipitia, sasa ikishindikana, hewala utakwenda mahakamani.
Na hiki chama jaji ni kikongwe. Tukiwa nafikia 54, 1954, kumbukumbu
Kina watu Pia kina watu makini. Najaribu kuangalia, nilikuwa namsikiliza hapa rafiki yangu, lakini adui yangu.
Usimpige.
Kwanza katika kitu ambacho ni kizuri na niseme sijui kwa nini vitu vizuri kwenye nchi huwa havithaminiwi. Kwa sababu alichokizungumza nasi hapa ni kwamba maridhiano ya nje ya amri za kimahakama yana msingi imara zaidi kuliko, kwa mfano, mimi bwana nimepita pita, nilikuwa na njaa yangu, nimeiba kuku.
Sure.
Ni jinai, si ndio?
Mwandamizi, sure.
Mwandamizi. Nikamchukua. Lakini kama hawa wana mpango wa kusuluhishana, mimi nikaenda nikakiri kwamba bwana ni kweli kuku nilikuibia, na nitarejesha huyo kuku wako na hela kidogo juu mzee tu yaishe. Hebu liangalie hilo jambo litakavyokuwa limeisha na jinsi mapatano yatakavyokuwa yamebaki katika koo. Itakuwa ni jambo zuri kwa sababu mwisho wa siku mimi ni jirani wa yule niliyemwibia kuku. Sasa tukimalizana kwa amani, manake tutaendelea kuishi kwa amani. Sasa jaribu kusema kwamba mimi sikubali, naenda mahakamani. Kaniibia nini? Kuku. Tukishafika kule, yule jirani yangu anafungwa.
Sure. Na atatoka.
Sasa akishafungwa, Je, wale ndugu zake watakuwa wanatoka tunasalimiana wakati ndugu yao kafungwa hata mwaka mmoja?
Au siku akitoka bahati nzuri hukumu yake imeisha.
Au siku sasa katoka kakaa kule kaishasulubika mwaka ule, hukumu imeisha mwaka mmoja, kamaliza, anarudi tena uraiani.
Hukumu yake imeisha.
Je, mtazungumza vizuri? Hebu angalia ubora wa kitu ambacho kinatoka kwa watu wasomi.
Sahihi.
Si unaelewa? TLS sijawahi kuwa na mgogoro nao. Ni watu wasomi sana.
Jambo la heri kwa kweli.
Ya jambo na watu wasomi, kwa sababu hata unapozungumza nao akikwambia, hata akikupa tu kijarida ukijaribu kusoma. Kwa mfano unaposoma na maelezo machache tu yamenifanya mimi kuona hii kitu kikubwa kinaweza kumbe kikawekewa misingi. Sasa hili ni mfano. Alikuwa anazungumzia tu mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa ameyaweka watu wa polisi. Wana kitu wanaita dawati, eh?
Dawati.
Ni hilo tu. Yaani wao wanadili na hicho tu.
Suluhu, suluhu, suluhu.
Ya wanawake na wanaume. Basi.
Kwa suluhu ni bora kuliko nani?
Suluhu kwa makosa madogo madogo ambayo hayaumizi. Unajua kama mtu umemchoma labda visu, si umefanya nini? Yale sasa ni jinai kubwa.
Hivi masuala ya mnadili masuala gani? Ni jinai na madai au madai peke yake?
Atuambie hapa. Na kwa mfano
Unaposema tunadili na masuala gani unamaanisha mawakili
Kwenye no.
Actually,
Actually ndio TLS wanadili na mambo gani hasa kwenye, yes, kwenye mipango yenu, kwenye ku provide solution na kadhalika,
kwenye mpango wenu.
Okay, first of all, huu ni mpango wa mahakama ambao sisi TLS kama wanasheria tunashiriki katika kupush kwa jamii kuona tunaifikishia vipi jamii ujumbe na kuipa elimu ya nini kifanyike kama njia mbadala.
kupatanisha.
Sawa?
Okay.
Na
Na mimi nimuulize tu, maana hayo maswali yangu anakuwaga anayajua.
Sawa.
Lazima mniambie mmeshatengeneza njia.
Wewe mtata.
Mna nini Waingereza mnasema nini wa maps kama ramani.
Kwenye nini?
Kwa mfano ili twende kwenye hili jambo, kwa sababu mimi kwangu ni jambo zuri, liko clear kabisa na lina msingi. Kuna nchi nyingine wanafanya, hata mtu kama kafungwa, si ndio? Anaweza kuwa amefungwa alafu anakwenda kule anakiri makosa. Ziko hizo taasisi. Yaani wale waliosababisha yafungwe wanakutanishwa naye kule mahakamani, alafu kama ni gharama zile anazilipa kule kule. Wakishamaliza zile nani za zinazoshughulika na masuala ya magereza, wanaangalia mapendekezo, wanaridhia kwamba bana, huu upande wa pili hata kama ukitoka kesho hamwezi kukimbizana tena mkaanza kuwa na uadui. Wakiridhika na hilo jambo unatoka. Sasa je, nyinyi mmetengeneza ni makosa gani ni aina gani ya makosa ambayo mtadili nayo? Sio, umenielewa? Ndio kitu ninachotaka kukijua. Kwa sababu hata ukiniambia tu kwamba yote yaje tu turidhiane, mtafanya sasa watu wote wajue kumbe hata nikikushughulikia vizuri tutaridhiana.
Sawa.
Unajua kuna mambo mengine anaweza kufanya tu jinai kubwa, alafu akasema tutaridhiana.
Okay. Karibu. Sawa. Karibu.
okay. Actually kwanza kuna kitu kimoja niweke clear. TLS ni chama cha wanasheria Tanzania.
Sawa?
Kama chama, mojawapo ya huduma au services ambayo inatoa kwa jamii ni kusaidia au kusuluhisha migogoro nje ya mahakama.
Sawa.
Lakini pamoja na TLS kuna vyombo vingi, sawa, kuna centers nyingine, kuna tume na kuna mawakili sisi pia, wote lengo pamoja na mahakama, lengo ni kusaidia wananchi kufanyaje, kutatua migogoro yao nje ya mahakama.
Nje ya mahakama. Ndio.
Kwa hiyo nitakuja kwenye swali lako kwamba ni aina gani ya migogoro actually ambayo tuna entertain au tunataka watu wa solve.
Inakubalika.
Yani kisheria, I mean, ni aina yoyote ya mgogoro, kwa sababu tunachoangalia ni willingness ya hawa watu wawili au watatu ambao wana mgogoro, sawa,
Huyu kasoma Cuba.
wanataka kusolve, yani wana dispute kati yao wawili, yani kuna namna wanatofautiana.
Wawili.
Sasa sisi lengo letu huo ni kuwaweka sawa, tukimaanisha kusolve au kusuluhisha kwa njia ya amani, kwa namna nyingine wote tunaita hivyo.
Huu usuluhishi nje ya mahakama inasaidiaje katika kurekebisha jamii ikiwa mahakama labda kwa mfano imewekwa kama chombo cha mwisho kwa ajili ya kutatua migogoro na kutoa haki?
Na kutoa haki.
haki ina mawanda mapana. Tafsiri ya haki ni two sides. It's a two ways.
Okay. Sure.
Nitakupa mfano mdogo sana.
Mimi ukinikanyaga sasa hivi nikakupiga kibao, nitakwambia ilikuwa ni haki yangu kupiga kibao kwa sababu umenikanyaga, si ndio?
Kuna mzee atapiga kibao mwana.
Amenitolea mfano mimi.
Na msije kama mshakanyaga.
Lakini hata kama kila anayeona ataona kwamba kweli huyu alimkanyaga makusudi, kwa hiyo kureact ilikuwa ni haki yake. Wewe bado hutaliona hilo. Utaona hapana, kwani anipige kibao? Hata kama nimemkanyaga. Kwa utakapojieleza wewe ilikuwa bahati mbaya ikawa hivi, ikaonekana kweli mimi nilioverreact. Haki inahamia kwako.
Okay.
Kwa hiyo tunapozungumzia kutenda haki ni mwisho wa siku ni kuona tu nani anastahili kupata kipi, lakini si kila atakayepewa kile anachostahili aliyekitoa ataona kwamba alikuwa na haki ya kukitoa.
Okay.
Sasa ili kuepuka mazingira hayo, kuna namna ambayo tunaweza pande zote mbili tukakaa mezani tukaona tunapatana vipi ili kila upande usione umeonewa na mwingine.
Na mambo ya kesho. Hebu iambie jamii. Unajua kwa mfano mimi na sasa hivi ikitokea jinai yoyote, najua tu taenda polisi, baadaye nikigomea polisi naenda mahakamani. Lakini huu uwanda huu wa kusema basi tunaweza kumbe tukaenda mahali tukatafuta haki isiyokuwa na amri.
Na kwenye jinai hapo kuna aina ya jinai.
Ndio, yoyote mimi nimewaelewa vizuri. Wao wanasema jinai yoyote, lakini mnapofikia makubaliano ya pande mbili. Umenielewa? Sasa jamii huku inajua tu kwamba bana nikifanyiwa kitu fulani mimi naenda zangu mahakamani. Yaani ndio muelewe sasa, kama mimi, yani kama jamii ianze kuelewa mambo mawili kwamba si lazima mahakamani. Unaweza tukampeleka
Kwa sababu lengo ni usuluhishi. Kwenye level ya jinai
unaweza ukampeleka kwenye usuluhishi, lakini wa kimahakama, wa kisheria na mkamaliza.
Yaani kwa mfano masuala labda ya mauaji na nini, yale huwezi kuja kutenga usuluhishi.
Labda turudi kwenye tafsiri ya hiyo ya jinai ni nini, ndio inaweza kukupa picha kwamba je, tunazungumzia ni watu wawili ama vipi?
Okay.
Jinai ni kosa unalolitenda dhidi ya jamhuri.
Eh.
Yaani hata kama umenipiga mimi, umenichoma mimi kisu, ile ni kosa dhidi ya jamhuri.
Umeelewa? Umeelewa?
Kwa mapatano yako sio wewe na mimi.
Hilo la kwanza.
Na ndio maana hata katika mfumo wa jinai kuna kitu ambacho tunakiita ni plea bargain. Nadhani mlikisikia hapa nyuma kilivuma sana. Kwamba inakuwa ni Yes.
Kilifanyika, mnatoka kwa nani, unakubaliana alafu
Mnakubaliana alafu mnaweza kusoti issue. Kwa sababu usuluhishi tunaposema kwamba nje ya mahakama sio lazima jambo liwe halijafika mahakamani.
Okay.
Kuna muda jambo limekwisha kufika mahakamani, lakini bado kuna nafasi ya mapatano. Kwa mfano, mimi tumeshtakiana na wewe, tunadaiana ardhi. Tumeshafikishana mpaka mahakamani. Kesi inaendelea. Lakini hapa katikati tukaona hivi, kwani tusikae mimi na wewe tukubaliane hapa? Tunaiomba mahakama muda, kwamba mahakama tunaomba itoe ahirisho la hii kesi kwa muda fulani ili tuweze kukaa nje ya mahakama tuone kama tunaweza tukapata suluhu.
Kuna swali kutoka kwa Nteze Alois. Je, ni sawa mtu akatoka nyumbani na kwenda mahakamani kufungua kesi ya talaka bila kupitia baraza la kata la usuluhishi na kesi ikasikilizwa na hukumu ikatolewa? Je, ni haki? Nteze Alois ana maswali mawili kauliza, moja likiwa ni hilo. Alafu la pili kauliza anataka kupata elimu kati ya mwanasheria na wakili, tofauti uko wapi?
Sawa.
Sawa sawa. Okay, nitaanza na swali la kwanza ambalo ameuliza kwamba ni haki mtu kutoka nyumbani na kwenda kufungua shauri la talaka bila kupitia huku chini. Well, hapo itategemea, sio yani in general huo sio msimamo wa sheria na wala hairuhusiwi. Kuna mabaraza mbalimbali ambayo yanahusika kwanza na kutatua migogoro ya ndoa kabla hawajafika mahakamani. Sasa itategemea ni aina ipi ya ndoa walifunga. Ni ndoa ya Kikristo, ni ya Kiislamu, ni ya kimila au ni ya serikali. Lakini ndoa aina zote hizi za ndoa, kwa mfano kwa Wakristo ni lazima wapitie kwenye baraza la kanisa ambalo wamefanyaje?
Wamefunga ndoa.
Wamefunga ndoa. Wajaribu kuwasuluhisha, na wao wakishindwa kuwasuluhisha watatoa barua au watatoa notification ambayo yenyewe ndio itawasaidia wao kufika mahakamani. Mahakamani hawataweza kupokelewa kama hawakupita huku chini. Kwa hiyo hairuhusiwi.
Okay. Lakini kwa lengo la kutengeneza suluhu, maana yake unaweza pia kukutana na TLS wakakuta amepatanishwa imeisha.
Mambo mengine yakaendelea. Si inawezekana?
Hiyo
Of course kwa lengo la suluhu.
wanaweza.
Inawezekana. Kwa hiyo ni nzuri sana. Mimi nafikiri sasa nataka tuangalie faida ya haya yote ni nini kwenye jamii kwa ujumla na taifa.
Okay.
Kuna swala zima la uchumi. Uchumi unachangiwa na vitu vingi sana.
Kabisa.
Kuna fedha, kuna muda na kuna amani. Sasa kwanza kabisa ukitaka kuendesha kesi kwa njia ya kimahakama, kuna swala la muda.
Ndio.
Utakuwa na muda mwingi ambao utahitaji kwenda mahakamani. Unaweza ukaacha shughuli zako kwa ajili ya kwenda mahakamani. Kwa hiyo tayari uko umedumaza uchumi wako mwenyewe. Kuna swala la amani. Ninyi ni wafanyabiashara, mmekosana katika mfumo wa biashara.
Ndio.
Mtakapopatana na kuona mna sort vipi tofauti zenu, mnaweza mkaendelea kuwa na mahusiano ya kibiashara.
Mm.
Okay, sure.
Kwa uchumi wako ukaendelea kukua. Na tumesema kuna swala la fedha.
Na fedha.
Huwezi ukafanya yote hayo kwenda mahakamani na kuweka wakili kila kitu pasipokuwa na fedha. Kuna nauli ya kwenda mahakamani hata kama hutaweka wakili. Kuna nauli ya kwenda mahakamani. Na mahakamani kwa bahati mbaya nzuri, kesi haiendi leo ikaisha leo.
Sure.
Itakuwa na muda wa kwenda. Kwa hiyo unakuta utatumia fedha nyingi katika kudili na kesi ambayo mngeweza kukaa mezani na mkapatana vizuri kabisa.
Na mambo yakaenda sawa kabisa.
Na mambo yakaenda sawa na mkaendelea na uzalishaji, mkaendelea kuishi kwa amani.
Sasa in case kesi ikawa imeshafika mahakamani, inaweza kutatuliwa kwa njia ipi? Kwa maana nyinyi mnaweza mka provide suluhu nyinyi TLS na kesi iko mahakamani? Inawezekana. How?
Kwanza
Narudi pale pale.
Yaani ipo
TLS hatu provide suluhu.
Asi upatanisho?
na sio TLS tu.
Sio TLS tu.
Tu.
Mawakili.
Mawakili, kuna commissions, yani wao wenyewe parties wanaweza wakaamua kumchagua mtu kwamba tunamwamini fulani, anaweza akakaa katikati
Mawakili,
Mm. Mm.
akasolve.
yani jamii kwa ujumla inaweza
Mm.
Ina uwezo.
kuprovide suluhu.
Okay. Kwa kuchagua nani asimamie.
Sio lazima TLS kuona kwamba huyu tukimweka katikati yetu huyu bwana ni mzee wetu wa busara.
Yes.
Kwa mfano kuna habari moja nimeona imesambaa leo ya nadhani kusini huko
Yeah.
Okay.
kwamba kuna mahakama
Wateja.
imekosa okay, si wa mahakama tunaita ni wateja. Imekosa wateja kwa sababu kuna mzee mmoja yeye ni bingwa wa kusuluhisha migogoro na inaisha.
Na inaisha.
Kwa hiyo wananchi wanakwenda kumface yule na inaisha.
Na inaisha.
Aitwa Bwana Ali Somebody. Wanaenda kumface yule mzee, wanatatua matatizo yao, yanaisha. Sasa hiyo ni moja ya mifano na ni kitu ambacho of course tuna encourage. Kwa sababu nia sio kuzijaza magereza, nia sio kujaza mafaili mahakamani, nia ni kuhakikisha kwamba jamii inaishi kwa amani na inaendelea, uchumi unakuwa.
Kwa maana nzuri. Ni pasipo migogoro. Kwa amani na pasipo migogoro, si mzee wangu naelewa.
Na namsikiliza.
Mimi naelewa tija ya usuluhishi na upatanishi kwa sababu yani msingi wa amani lazima watu wawe na furaha.
Yeah.
Watu wawe na furaha, watu wanahitaji haki. Muda mwingine shida inakuja kwa kutafsiri haki. Sasa kuna muda mwingine pengine wakipewa upatanisho, bwana ili hivi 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 ikaisha. Kuna gharama zozote?
Za usuluhishi.
Yes.
Sasa ndugu wakipatana wanadaiana. Yaani ni kwamba itabaki kila ambacho wanadaiana, kama ni issue ya madai watagawana, kupatana namna gani?
Mm. Kama ni makubaliano yao.
Kama ni issue labda ya ndoa, ni kwamba ndoa itarudi kuwa salama. Hizo ndizo faida za upatanishi.
Za hii. Sasa yani mimi na Jaji Manyota tunataka kupata suluhu, kupata upatanisho, yani tupatanishwe mimi na jaji, kuna jambo letu.
Naam.
Tunaenda TLS. Mimi ambaye nakuja kwa ajili ya kuomba kupata upatanisho na jaji, si ndio? Natakiwa kuna cost ambayo natakiwa nilipie.
Technically jibu ni hapana.
Okay.
Kwa sababu wewe utakuwa umekuja kuomba kupatiwa wakili atakayekusaidia kwenye huo upatanisho. Kwa hiyo hutalipa gharama yote TLS.
Okay.
Then mtakaa na huyo ambaye mmemchagua kuwa mpatanishi wenu kuona mnamlipa vipi katika kutatua changamoto yenu.
Okay.
Kwa sababu tulizungumzia swala kwamba issue inaweza kuwa mahakamani.
Sawa.
Kwa mfano tuchukulie ni kesi ya madai.
Imeshafika mahakamani.
Ndio.
Mnadaiana na mmekubaliana kwamba hebu tukae nje ya mahakama tuisettle issue.
Tulimalize.
Kinachofanyika ni kwamba sio kwamba kesi inaondoka mahakamani. Kesi inabaki pale mahakamani. Ninyi mtakapopatana mtaandika ile settlement yenu kwamba ile usuluhishi wenu tumekubaliana 1 2 3 4 5.
Ndio.
Na pande zote mbili mtasaini yale makubaliano. Then mtayapeleka kuiomba mahakama kuyapokea kama ndio hukumu ya kesi yenu.
Yaridhi.
Okay.
Yeah.
Sasa.
Wewe mzee umeelewa? Sio useme tu sawa. Mambo ya kisheria.
Mimi sasa hivi unisumbui. Tunatoka tu tukamaliza bwana mzee na nini vitu vidogo hivi.
Mambo ya kisheria haya ujue.
Tumaliza. Hilo jambo linatija sana. Mimi nafikiri binafsi nitakuwa balozi mzuri sana wa hilo. Linatija sana. Bahati mbaya tu ni masuala ya muda, lakini tunaweza tukatengeneza wakati na mwingine tukalizungumza hili hili. Hii wiki inaisha lini?
Wiki ya sheria.
Hivi ni tarehe 20 na ngapi? 29. I think this Friday.
Basi this Friday. Means tomorrow.
Yeah. Lakini kuna jambo jingine ni kwamba hamkatazwi pale mnapokuwa mnahitaji watu kwa ajili ya mada za sheria, kwa ajili ya kutoa msaada kwa jamii, kuwasiliana na mawakili.
Msaada.
Sure. Kweli.
Yaani kuisha kwa wiki ya sheria haimnyimi wakili kuja kuwapa msaada wa kisheria. Kwamba unaweza ukawasiliana naye, tunataka ufafanuzi juu ya hili na hili na hili, jamii inahitaji kujua hiki na hiki na hiki, ataangalia muda wake, atakuja kuwasaidia.
Wakili Ndosi, wiki ijayo
Wacha wewe, nimefungua mlango sasa.
tutatoa nafasi ili tupate muda mkubwa zaidi, kwa sababu inawezekana tumetengeneza mlango wa uelewa. Sasa wiki ijayo tutatoa nafasi at least nusu saa hivi tuzungumze tena kwa kina zaidi, maanake tulipoishia leo tuzungumze zaidi. Kwa wiki ijayo tutapanga kuhusiana na hilo. Kwa hiyo hili namuahidi pia msikilizaji wa 255 Global Radio na anatufuatia sasa hivi pia kupitia Global TV. Neno la kumalizia pia, lakini watu wanawapataje ambao wanatufuatilia sasa hivi kwa mawasiliano na kadhalika?
Kwa mawasiliano binafsi anaweza akanipata kwa namba ambayo ni 0713 267 287.
Sawa.
Yes.
Wewe hatoi namba.
Anatoa.
Mimi sinaelewa.
Mzee ashaanza, mzee anajiongeza wewe.
Yaani huyu anatoa ya ofisi.
Anaikariri.
Wewe muulize na mwambie karibu.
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 Karibu. Ona.
Nipe namba.
Atoa. Mzee anaikariri bado pia.
Okay.
Mzee kwa makini tu kidogo.
Inapatikana. Okay, inapatikana kwa namba ya 06 27 74 28 24.
0627 74 28 24. Mabibi na mabwana, sisi tunafika tamati kwenye front page asubuhi ya leo. Nimeahidi wiki ijayo watarudi tena kwa ajili ya kuzungumza pale ambapo tumeishia leo. Mimi naitwa Richard Ngaila, alikuwepo hapa Jonas.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.